Asante. Kwa jina naitwa Tumaini Mbembela, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa UWT kutoka mkoa wa Songwe, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda nitumie nafasi hii kuungana na serikali yangu na wizara husika kuongea na jamii yangu, lakini kuongea na watu wote wanaonisikiliza kwamba hii ni wiki ambayo tuna siku 16 za kupinga ukatili. Nami nasimama kuwakilisha wanawake wa mkoa wa Songwe kusema ukatili ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu ambacho hakitakiwi kuvumilika, ni kitu ambacho hakitakiwi kutetewa na binadamu wa aina yoyote, kwa sababu ni kitu kinachoathiri maisha ya binadamu mwingine. Niseme tu na watu kwamba unapoona macho yako yanashuhudiwa ukatili wa namna yoyote, whether ni wa mtoto au ni wa mzee, vikongwe wanafanyiwa ukatili, au ni wa mwanamke, yani vile tu macho yake yakishuhudiwa kuona, pinga vikali, usikubali kuona hicho kitu kinatendeka mbele ya macho yako. Lakini niombe tu wanawake wenzangu wa mkoa wa Songwe kutoka kata zote, vitongoji vyote na kote huko, tuungane pamoja. Tuungane pamoja kuungana na waziri wetu Mama Gwajima kusema ukatili haukubaliki, kwa sababu ukatili umesababisha watu wamepoteza maisha, ukatili umesababisha watu wengine, kwa mfano watoto wamepotezewa future zao kwa sababu wamefanyiwa ukatili ambao umeleta athari kwenye miili yao ambayo hawezi kuwa na maono mengine ya mbele. Kwa hiyo niseme tu katika wiki hii ambayo ni maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili, na mimi ninasema ukatili haukubaliki, ukatili haufai. Na niseme tu Mtanzania mwenzangu, usikubali kumfanyia ukatili mwanadamu mwenzio, kwa sababu kama tu sio kosa tu la kwamba binadamu mwenzio unamkosea, hata Mungu unamkosea. Tupendane. Upendo utasababisha usikubali kumfanyia ukatili mtu yoyote, kwa sababu kitakachotangulia kwanza kabla hujatamani kumpiga, labda tuweke mfano ni mwanaume, kabla hujampiga mke wako, ukikumbuka tu neno upendo likakujia ndani, ukakumbuka upendo tu, hautamfanyia hicho kitu. Lakini pia wanaume mnaowafanyia watoto vitu vibaya, kabla hujamfanyia kitu kibaya yule mtoto, upendo ukitangulia ndani utakumbuka, hapana, hiki kitu ninachotaka kumfanyia mtoto sio sahihi, utaacha. Tuwe na watu wa upendo. Tukiwa na upendo, naamini tutatokomeza ukatili.